Maombi unayopeleka mbele za Mungu yakikosa hoja za msingi, hayo maombi Mungu ajibu. Kila maombi ambayo hayana hoja, hoja ni nini? Mpango madhubuti, yani uzito wa Mungu hayajibu. Pendo, kupiga magoti kuomba, peleka ombi lenye nguvu. Usimwambie Mungu naomba kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba Mungu hawezi kukupa, yani amekupa akili. Akili yako ndio itafute kodi ya nyumba. Mungu anabariki kazi za mikono yako ili kodi ya nyumba ije. Kodi ya nyumba sio hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Mwambie Mungu hoja za maana. Mfano Mungu, mwambie Mungu naomba nipe hela kwa ajili ya biashara, ni support kazi yako. Hiyo ni hoja yenye nguvu kwa sababu inagusa nini? Mapenzi yake. Na hapo ushamwambia kabisa kwamba ni support kazi yako. Sasa Mungu anaangalia kwenye sadaka yako ndogo ndogo una support. Mimi babangu aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana kikakaa kwenye akili yangu. Aliniambia, Dennis, ni jambo la ajabu mbele za Mungu kuwa na pesa kwenye account kama benki au kwenye simu yako kama akiba, wakati muda huu kanisani kwako unaposali wewe, unapolishwa kiroho, unahitaji mic. Akaambia ni dharau ya kutosha kwa Mungu wako kwamba Mungu, sikuamini kwenye kesho yangu, ndio maana naweka akiba. Kwa Mungu unaweza kunisahau, lakini kanisaidia. Kwa hiyo kiungwana kanisani kwako unakosali, sio hajaniambia nikiwa mchungaji kwamba labda nanunua kwa ajili yangu natumia mimi. Nakulishwa mimi. Akaniambia kiungwana, una akiba kwenye benki, alafu kwenye kanisa lako unakosali maiki zina shida, wanahitaji si umeme, chukua ile fedha mpe Mungu. Hiyo ni ishara kwamba Mungu, sitegemee akiba yangu, na kutegemea wewe. Kwa hiyo nikiacha haki, je, ni vibaya kukaa na akiba benki? Sio vibaya, sio tatizo hata kidogo, sio shida. Lakini mpaka unakaa na akiba benki, hakikisha kuna wajibu wako umeutengeneza wapi? Kwenye madhabahu. Kama kwenye simu yako na 20,000, lakini unajua kabisa kuna shida pale inatatuliwa shilingi 3,000 na hutoi 3,000, Mungu maana yake unamwambia Mungu, Mungu na wasiwasi na wewe. Hii 20,000 yangu hii ni akiba yangu. Kesho unaweza usinisaidie wewe Mungu, kasaidie. Sikwambia haya kwa fedha yako ulete kwangu. Nakwambia unufaike wewe uelewe kwamba kuna hatua Mungu hawezi kupeleka kwenye ukuaji kama hujamuonyesha heshima yako kwenye vitu vidogo vilivyokupatia. Yaani Mungu hawezi kukupeleka kwenye mamilioni kama 50,000 ameshindwa kuona moyo wako kwake, ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anakutoka kwenye biashara kubwa, kwenye mapato makubwa, kwenye kidogo ulichonacho umefanya nini mbele za Mungu? Leo Jumapili, baada ya ibada hii kuna watu tutaenda kula kitimoto, najua. Baada ya ibada hii kuna watu tutaenda kukaa sehemu tunywe soda za baridi safi. Kuna watu tutakaa tutapika pilau, tutakula, tutapika wali nyama, wali maini, wali nini, tutakaa tutakula safi, jambo jema. Lakini kabla tujafanya haya tujiulize, je, Mungu mbinguni alichompatia kinafurahisha? Ukiona kinamfurahisha Mungu, maana yake jaza tumbo lako, lakini minyoo inakutafuta taratibu. Ni muhimu kuheshimu kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa fedha zetu sisi wenyewe. Sehemu ambayo fedha zetu hazihitajiki katika nguvu, onyesha nguvu. Na bahati nzuri kwa ukijua hivi, hakuna kazi ya Mungu duniani kokote itakayosimama eti kwa sababu wewe hujawajibika, haipo. Yaani kwamba wewe usiposimama, ni wewe tu umeshindwa kusimama, lakini kazi ya Mungu itafanyaje? Itaenda. Mungu alivyo yuko hivi, sehemu akitoka mtu, Mungu mbinguni anajua kuna mtu ametoka, Mungu analeta mtu. Ndio kanuni ya Mungu. Fuatilia sio hapa tu, fuatilia kwingine kokote unakujua wewe. Sehemu yote mtu analegalega, Mungu anamtoa yule mtu, anaweka mwingine. Akilegalega anamtoa mtu, anaweka mwingine. Kwa hiyo hakuna kazi ya Mungu itakayosimama eti kwa sababu hujasupport, haipo, itaenda. Ila tu wewe umeshindwa kujenga sehemu yako. Peleka maombi yenye nguvu. Maombi yako yenye nguvu yasiwe baba naomba 20,000, baba naomba 10,000. No, peleka maombi ambayo kweli Mungu akiangalia, baba Mungu anasema kwenye mfumo wangu hiki hapa kinamfaa, nakileta kwako. Hiki hapa kinamfaa, naleta kwako.